Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa juu ya taarifa iliyotolewa jana na ndugu Mdude Nyagali au kwa jina maarufu anaitwa Mdude CHADEMA. Alizungumza siku ya jana katika ofisi za CHADEMA siku ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2019, na alizungumza mambo mbalimbali ikiwepo kutoa shutuma dhidi ya rais kwamba kwenye ziara ya rais ndipo alitekwa yeye. Lakini nje ya ziara ya rais pia amenyosha mikono kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vya serikali hii ya awamu ya 5. Ndugu wanahabari, nimeona ni vema niwaite siku ya leo, na mimi kama Benard Mwakyembe ambaye nilikuwa ni mmoja kati ya wanachadema waandamizi, nafikiri ikumbukwe wazi, mimi nimekuwa mwanachadema, nimekuwa kiongozi wa CHADEMA kwenye ngazi mbalimbali. Nimekuwa kiongozi wa CHADEMA kwenye wilaya ya Temeke, nimekuwa kiongozi wa CHADEMA kwenye mkoa wa Dar es Salaam, nikimaanisha nilikuwa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, nimekuwa makamu mwenyekiti wa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Lakini nje tu ya nafasi hizi za kisiasa, mimi nilikuwa kiongozi wa ulinzi na usalama kanda ya Pwani kwa cheo cha DX1 ambacho kilikuwepo chini ya kanda ya Pwani. Nikiwa kama kiongozi wa usalama, ninajua mambo mbalimbali yanayofanyika ndani ya CHADEMA. Sasa kitu ambacho kimenifanya niwaite ni kujibu zile hoja mbili kubwa ambazo aliziongea Bwana Mdude. Hoja ya kwanza amesema ametekwa kwa sababu amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali, especially amekuwa akimkosoa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia anasema ametekwa kwa sababu yeye ni kiongozi wa kanda ya Nyasa, kama yeye ni afisa wa kanda ya Nyasa, kwamba hizi sababu kubwa mbili ndio zimemfanya Mdude atekwe. Kwa ndugu wanahabari, nikaona sio vema na mimi nikae kimya niache kuyazungumzia haya. Ndugu wanahabari, niona kitu kikubwa kwanza nizungumzie ndugu Mdude. Mdude kabla hajaikosoa serikali anijibu maswali yafuatayo. Mwaka 2012 ALIYEKUWA mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Temeke Joseph Yona alitekwa, akapigwa vibaya, akatupwa kwenye mapori ya Ununio. Mdude Nyagali aniambie na awaambie Watanzania alitekwa na nani? Lakini mwaka 2013 kuna kijana wa CHADEMA alikuwa jimbo la Kawe anaitwa John Malwa ambaye sasa hivi ndio mkurugenzi wa Daa Mpya. Alitekwa na CHADEMA Bagamoyo, wakakaa naye zaidi ya siku 3. Malwa akaja akatupwa akiwa ametobolewa na misumari, ameumizwa vibaya mno. Mdude Nyagali hatuambie alitekwa na nani. Lakini tukiacha hiyo, kuna mlinzi wa Dr. Wilbrod Slaa ambaye tunamfahamu wote, Bwana Kagenzi. Alitekwa, akapigwa vibaya, akaminywa na waya za umeme, akaminywa na prize, akazungumza na waandishi wa habari. Hatuambie haya yote yamefanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini leo ndugu yetu Mdude anakuja anasema kwa sababu yeye anamkosoa rais, kwa hiyo rais ndio katuma watu wamteke, na watu waliokuja kumteka wanasema eti kwa sababu alikuwa anamkosoa rais. Mimi naomba niwaambie Watanzania, kutekwaji wa Mdude Nyagali unafanana matukio sawa sawa na haya niliyoyatoa mfano, sawa na utekaji wa Yona, utekaji wa Malwa, utekaji wa Kagenzi unafanana na utekaji wa Mdude. Na utekaji hizi zingine nazozizungumza hazikufanyika awamu ya 5, zilifanyika kipindi cha serikali ya awamu ya 4. Na sisi kama viongozi wa CHADEMA tulikuwa tunajua siri ya utekaji wa namna hii. Kwa mimi niwaambie ndugu wanahabari, aliyozungumza Mdude kwamba yeye ni mkosoaji, kwamba yeye anamkosoa rais, mimi niseme nyinyi wanahabari ni mashahidi. Tumeona wakosoaji wakina Fatuma Karume, tumeona wakosoaji wakina Maria Sarungi, tumeona wakosoaji wakina Boni wako Dar es Salaam. Kwa nini akatekwe mtu kijijini Mbozi eti kisa amemkosoa rais? Hizi ni habari za upotoshaji. Hizi habari hazina kichwa wala miguu. Hii ni michezo michafu inayofanywa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mkimpata Joseph Yona atawaambia ni nani alimteka. Mkimpata Marwa mwandishi wa habari na mkurugenzi wa Daa Mpya atawaambia nani alimteka akiwa CHADEMA. Mkimpata Kagenzi aliyekuwa mlinzi wa Dr. Wilbrod Slaa atasema nani alimteka akiwa CHADEMA. Hii nimewapa mifano, tuna mifano chungu nzima. Kwa mimi niseme tu mdogo wangu Mdude, inawezekana akawa anamnyoshia tu mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, hana muda wa kuenda kudili na Mdude. Na amekuwa akinyoshia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa idara ya usalama, kwamba idara ya usalama ndio imefanya utekaji. Idara ya usalama haina majukumu ya kufanya utekaji kwa mtu yeyote. Idara ya usalama ni kazi yake ni kuhakikisha amani, amani tulionayo Tanzania, amani ambayo leo waandishi wa habari mnaweza mkachukua habari, Watanzania wako free kuzunguka sehemu moja au nyingine, ni kazi kubwa inayofanya chini ya tisa. Kwa mimi niwaombe, hizi habari zinazoendelea ni habari za upotoshaji, habari ambazo hazina msingi kabisa. Serikali ya awamu ya tano ambayo iko chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni serikali ambayo inawatetea wanyonge, inawatetea Watanzania. Watanzania wote ni mashahidi. Tunaona miradi mbalimbali inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Tunaona miradi wa Stiegler's Gorge ambao unaendelea sasa hivi, mradi mkubwa kwa ajili ya standard gauge ambao tunaona kwa ajili ya utengenezaji wa reli mpya. Tunaona mradi wa Stiegler's Gorge ambao ni wa bwawa kubwa la kisasa ambao gharama ya unit ya umeme itaenda kuwa ndogo. Vitu hivi, ndugu wanahabari na Watanzania wanaonisikiliza na ndugu zetu waliopo nje ya nchi, vyama vya upinzani havipendi kuona haya yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Mafisadi hawapendi kuona hii kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu wanahabari, vyama vya upinzani vinatumika na mabeberu kwa ajili ya kuwateka watu wao wao wenyewe, wanawateka wao wenyewe. Alafu wakishawatoa wanawaambia mtaje rais. Wakiwatoa wanawaambia itaje idara ya usalama. Wakiwatoa wanawaambia itaje idara ya polisi. Kwa mimi niseme habari iliyotolewa siku ya jana na ndugu yangu Mdude Nyagali ni habari ya upotoshaji, haina ukweli wa aina yoyote. Kwa Watanzania mnaonisikiliza, ni utaratibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mtu yoyote akiwaenda kinyume na wao huwa wanakwenda kumteka hivyo. Ametekwa Yona akiwa mwenyekiti wa chama, na Yona aliporudi alisema alitekwa na viongozi wa CHADEMA. Marwa alipotekwa, aliporudi alienda vyombo vya habari akasema nimetekwa na viongozi wa CHADEMA. Kwa hiyo kuna kikosi maalum kilichopo ndani ya CHADEMA kinaitwa X Squared, kinafanya kazi maalumu ya kuwanyosha watu wote wenye midomo ndani ya CHADEMA. Na mle ndani ya CHADEMA kuna watu wanajiita mijusi, kuna watu wanajiita majoka, kwa kuna majina yako mengi. Kuna Red Brigade, kuna X Squared, kuna DX, kuna K, kuna K1, K2, K3. Leo sitaongea haya. Nilichotaka kuwaambia Watanzania wajue wazi kwamba hivi vyama vya upinzani wanatekana wao kwa wao. Wao ni mashahidi na wanachadema wengine wanajua. Kwa Mdude hakutekwa kwa sababu ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Mdude hakutekwa na jeshi la polisi, hakutekwa na usalama wa taifa. Mdude, siri ya kutekwa kwa Mdude ipo ndani ya CHADEMA. Kwa CHADEMA wao wajitokeze hadharani, waeleze aliyemteka Yona alikuwa nani, waeleze aliyemteka Kagenzi alikuwa nani, waeleze aliyemteka Marwa alikuwa nani. Kwa mimi niwaambie Watanzania, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kazi anayoifanya kubwa, tuiunge serikali mkono, serikali ya awamu ya tano, kazi wanazofanya kubwa kwa ajili ya kutuletea maendeleo na maendeleo kwa vitendo. Tumeona Mheshimiwa Rais akizunguka mikoani na Watanzania wameona kabisa akileta maendeleo kwa vitendo. Kwa hiyo wamekuwa wapinzani hawana hoja sasa hivi, wanatumia loophole ya kuichafua nchi hii kwamba nchi hii inateka watu, kwamba nchi hii inaumiza watu. Mimi nawaambia Watanzania, ninawaambia ndugu zetu mliopo ugaibuni, waliopo South Africa na nchi zingine zote, hii ni michezo inafanywa na vyama vya upinzani kwa sababu hawana hoja ya msingi. Ajenda zao zote zimefanywa na Mheshimiwa Rais. Ni hayo tu. Mikoani na Watanzania wameona kabisa akileta maendeleo kwa vitendo. Kwa hiyo wamekuwa wapinzani hawana hoja sasa hivi, wanatumia loophole ya kuichafua nchi hii kwamba nchi hii inateka watu, kwamba nchi hii inaumiza watu. Mimi nawaambia Watanzania, ninawaambia ndugu zetu mliopo ugaibuni, waliopo South Africa na nchi zingine zote, hii ni michezo inafanywa na vyama vya upinzani kwa sababu hawana hoja ya msingi. Ajenda zao zote zimefanywa na Mheshimiwa Rais. Ni hayo tu.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.